Nilipochagua kumcha Bwana ndio nikaenda shule. Mimi nimeishia la saba tu, nalo la kuungaunga sana. Unasoma leo unaiba mbuzi, kijiji kizima kinajua umeiba mbuzi. Unakimbilia kwa babu Tukuyu, unakaa kwa babu miezi 5, unarudi unakuta wenzio wamefanya mitihani. Unafika wanatamani wakurudishe tena darasa la 5. Unarudi unakaa wiki 3, unaiba mahindi ya watu. Nyumbani kwetu tunalima sana mahindi, tunalima sana mahindi Mbeya, na sio mahindi kama ya huku kwenu, nimeona yameregea madogo madogo hivi. Mbeya ni muhindi haswa, yani bonge ya muhindi. Tunaingia kwenye shamba la mahindi ya watu, tunavuna mahindi ya watu katikati, tunavuna, tunafagia hapo. Watu wanagundua ni sisi tumeiba, wanatusemelea, nakimbia tena naenda Tukuyu. Kwa hiyo sikusoma kisawasawa, wala sikusoma katika uelewa mkubwa, lakini baada ya kumcha Bwana nikaenda shule. Leo ni mhubiri wa kimataifa, ninaweza nikahubiri Kiingereza vizuri sana, yani nikahubiri Kiingereza kama nimezaliwa Ulaya. Kumbe hapana, nimezaliwa Nonde, Mbeya, Machinjioni ndiko nilikozaliwa. Lakini kumcha Bwana ni chanzo cha mafanikio. Huenda hauna vyanzo vya kufanikiwa kutoka kwa wazazi wako, huenda hauna vyanzo vya kubarikiwa kutoka kwa wazazi wako, kutoka kwenye elimu yako. Nataka jioni ya leo nikupe chanzo. Wangapi wanasema wako tayari kupata chanzo cha kufanikiwa? Chanzo cha kufanikiwa sio uchawi, chanzo cha kufanikiwa sio Freemason, chanzo cha kufanikiwa sio kuroga, chanzo cha kufanikiwa ni kumchagua Jehova, ni kumchagua Bwana, ni kumshika Jehova. Watu wa Kambai mnanielewa? Nasema chanzo cha mafanikio ni kushika Jehova. Kama unanielewa, shangilia jina lenye power la Yesu. Chanzo cha mafanikio yako sio kwenda Dar es Salaam. Unaweza ukaenda Dar es Salaam ukaishia kuwa malaya tu, ukawa teja tu, ukawa mtu ovyo tu, ukaishia kujiuza, ukaishia hauna cha kufanya. Chanzo cha mafanikio nimekileta jioni ya leo ni kumchagua Jehova Shama. Chague. Haleluya. Hata kama afya yako inaonyesha leo umechoka, kama jamaa yangu pale yuko huyu, yani yuko huyu, akishika moja haikai, akishika mbili haikai. Unamchagua Jehova, alafu Jehova anaanza kukukarabati, anakupiga msasa dadangu. Hata kama ipsi ziliisha zitatokea mpya kwa jina la Yesu. Jehova anakukarabati upya, kutengeneza upya katika viwango visivyo vya kawaida. Kumcha Bwana ni chanzo. Nilikuwa nahubiri Arusha, nikasikia wadada fulani wanaongea, wanasema hao wajinga wajinga tu wametuletea injili, hawana kazi za kufanya. Tuna kazi za kufanya, hatuwezi tukaendesha magari hayo kutoka wapi? Ukasema hatuna kazi. Wewe una matusi, wewe una dharau. Haleluya! Yaani nivae suti namna hii alafu sina kazi hii. Hata kwenye ndoa yako kuvaa suti, hizo ni dharau, hizo ni dharau. Tungekuja hapa tunachangisha sadaka, ungesema amefuata sadaka. Mwanangu, hatujachukua hela yako, hata buku hatujachukua, tuko poa. Tulichokileta hapa tunataka tukushawishi kidogo, tukutamanishe utamani. Sijui kama watu wa Kambai wananielewa hapa. Tukutamanishe uchague kumcha Jehova, kumcha Bwana yako maisha, kumcha Bwana iko afya. Shangilia jina lenye power la Yesu. Haleluya.